Hi guys, I'm Nefi Nelson. I'm a student. I live in Ruai. Today I'm here on Perfect Match to find a guy of my dreams. I think nitampata. I need a guy who is financially stable. Mtu mwenye anajitegemea. Sitaki mse anaishi kwao. I don't want a breadwinner in their family. By a breadwinner, I mean that sitaki mse nikimwambia nifanyie kitu, like he's always like, "Mama, nataka hii na hii," so all their attention is diverted to the family. Sitaki pia mse stingy. Alafu pia nataka mse anaweza ni spoil. Somebody who can spend on me, somebody who can spoil me like his lady. I think that's all I need in a guy and I feel like nitampata hapa.
Hi guys, I'm Blessed Gideon from Kilimani. I'm an actor, I'm a student pia. I'm also an MC and I'm also a business person. So I'm here today in Perfect Match to look for that kind of girl I always wish for. Eh? Mwona wana, lazima nitoke na mtu hapa hivi leo wana. So my kind of lady, mi nataka tu dem mwenye tuta vibe naye. Dem akuwe mfiti, amejibeba fiti. Siwezi kuwa mdogo na dem akuwe mdogo. Sawa sawa. So I hope today here in Perfect Match, I'm going to get that kind of girl I'm looking for.
Okay, kwa majina ni Tony Shaman, natoka maeneo ya Ngong. Mi hustle na chapa, mi ni chef and then pia mi msanii, comedian na pia na act pia. Manze nimekuwa single for a long time, leo nimeamua nikuje nitafute mpenzi wangu angalau. Juu hapa najua nikikuja nitapata yule nitapenda kabisa. Juu okay, dem nataka, mi nataka dem God fearing, alafu dem manze mwenye anaweza provide vitu nataka kwa hao, akuwe tu anaweza pika nini, akuwe pia amebeba vizuri. Hapo kwa kubeba sana jo. Na hope nitapata hapa hivi perfect match.
Hello guys, I'm Tyrus. I'm from Embakasi. Leo nimekuja hapa Perfect Match kutafuta my ideal type of girl. I want a petite lady, a light skin one maybe. And nataka dem mwenye tunaweza tafuta pesa pamoja, ananisaidia kuhustle na pia jua kung'ara. And also to that I'm a student and na hope nitapata mwenye nimekujia hapa leo.
Ukicheka vidimbo, ukisimama vituko, ukitembea ni hoi. Yeah, this is your boy Josh Alfaga. Mimi nafanya muziki, mwanabiashara pia. Nikapa Perfect Match, natafuta mwanamke mwenye ataelewa kuwa na a musician kama bwana wako, anielewe kabisa kazi yenye nafanya, mavixen wenye nitakuwa na wao, kazi yangu nikichelewa kuja kwa nyumba anielewe mi ni kazi nafanya na watafutia. Bora tu atulie, tuchunge watoto. That's all.
My name is Kelvin Munyao. I'm a comedian, producer and also a director. I work as a soldier kwa sasa hivi na nimekuja Perfect Match kutafuta dem ambaye anaweza nielewa mimi maisha ambayo nimepitia because I'm an hustler, na nikipata huyo dem I will be thankful. Nataka tu dem ambaye anaweza nielewa because working at night is not something, it's something so hard. So I'm praying so hard. Nimekuja hapa nikipata, I'll be very thankful. That's all.
Hi, karibu chakula and thanks for coming.
Thank you. Thank you. Thank you for inviting me here.
Yeah, it's okay. So, I'm Nefi, how do they call you?
They call me Blessed Gideon. Yeah.
So, what does Blessing do for a living?
I'm an actor by profession. I'm also an entrepreneur. I'm also a student. But something that wins a bread for me, since I'm an entrepreneur, I have a couple of businesses I do.
Oh,
I own a shop, an electronic shop, pale Luthuli Street.
okay. And where do you stay?
Kilimani.
Kilimani.
Do you know that place?
Not really.
Kwani wewe ni mgeni Nairobi?
Si mgeni Nairobi, but I got specific places huwa naenda. I just don't walk randomly, you get.
Huwezi. Sasa mi naweza taka ukuje nini? Ukuje Kilimani, ujue huko.
Oh. Hiyo ni poa. Alafu based on your family, wewe ni mtoto wangapi? Like mko wangapi?
I'm a firstborn in a family of two.
First born.
Yeah.
So like wewe ndo madhe huwa anakuangalia kila kitu?
Yeah, obvious. Sasa sisi ndio tuna win a lot of stuffs kwa family.
Like everything, kitu kikiisha, kiberiti hakuna, unapiga Blessing.
Nimefungulia mama yangu job fulani wakiwa na mzae, so at least si ati everything wakitaka ndio nawapatia. So wakitumia hiyo job yenye wanafanya yenye nimewafungulia ndio wana nini, wanapata something, vitu dogo tu, basics.
Okay.
And you, what do you do for a living?
I'm still a student.
Student where?
I'm at Moi. I'm a law student, yeah.
Moi University.
And at times I do side hustles when I don't have classes.
Kama gani?
Like I go to shoots, I get paid. So
Nataka msee wa aina gani?
mi nataka mse, actually we naona ni kama we ni breadwinner kwenyu.
Si nishakwambia.
Juu it's like your mom depends on you on everything. Zi aje, like you are the first born and you are only two.
Yeah, nishakwambia nimefungulia wazazi job. So wako na wana win pesa, wanapata do ya hizo vitu basics basics. Kitu yenye inaweza hitajika ni kusema do mingi.
But still Blessing ni priority, si ndio?
Yeah, it's a priority.
Like so unaitwa Blessing. So like your mom akikosanga kitu, hata kama hiyo shop haiendangi poa, si ni wewe unatafutwa?
Yeah, of course, kama niko na do ya kuwapatia sinawapatia. What's the problem with that? Kukuwa breadwinner? Hiyo inakusumbua?
Okay, like naona attention yako itakuwa diverted to family yenu sana.
Na before nikuje hapa hivi, nilikuwa najua nakuja kutafuta msichana, unaona? Na obvious you ladies mnapenda kuwa treated. Si ndio?
Yeah, but una get, unaona wewe kwanza mko watoto wawili. Then you are the first born.
Anisha.
Alafu tena najua mamako na umeniambia wewe ndio breadwinner kwenu. Like I honestly don't need a breadwinner mwenye watu wako wana depend kwake sana.
But you're not getting my point.
By the way, what's your net worth?
My net worth 4 zeros. Na huwezi jua
Jobs kadhaa na net worth ya 4 zeros mimi. Alafu tena wewe ni breadwinner kwenyu. Like it can't work.
you're not getting my point. Na utawacha kuinsist I'm a breadwinner cause nishakwambia mimi home nishafungua job.
I think that was your statement before. You are a breadwinner.
Hey, si kusema kitu kama you are putting words on my mouth.
Oh my God, whatever the case, but I don't think we can.
Don't you think we should try this out? Tujaribu tuone kama itawaka.
Not really.
You don't believe in that?
Not really. Not with a 4-0.
So I can say you are a fixed person.
Like I got a type, and I'm sorry, you're not the one.
Okay, sikatai, but sasa hata ukipata hiyo do, upata msee mwenye wako ni net worth yenyewe anataka. You know, at the end of the day iishe. Hiyo pesa isikuwe consistent. Then iishe. Si uta prefer msee mwenye alikuwa na net worth ya 4 zeros na inafaa niulize ni ya in a period of how long?
Haitaisha, we'll see how to manage.
Unaona?
Ni vile sina interest na sitaki kujua, so like it doesn't work for me, you get. Yeah.
Unajua unaanza kunibo. Ebo, okay. Vile umekuja hapa Perfect Match. Uko na mtu ama you're just single?
Okay, niko na mtu pending.
Pending.
Yeah, bado ako kwa test.
What do you mean pending?
So like sijui nampenda, sijui simpendi, sijui ako hapo.
So you don't know what you want. And you are busy here telling me you are busy here.
Like I came here, okay, nilikuja hapa, like I came here to kuvalue kuona, yani kuwa way. So I think hata ni better kukushinda.
Si story na better kunishinda. You don't know what you want actually. You uko na msee already ameanza kushoot his shot and at the end of the day you are here looking for another man.
Okay, so maybe mzee nilikuwa na yeye.
Kwanza ni mzee. Oh.
Si mzee, okay. Si mzee actually, but Acha tu nikuambie, I think he's better than you.
Si story na kuniambia. Kama angekuwa better than me,
Like sijamu accept na relationship yangu na yeye iko pending. Like haijakuwa public, haijakuwa open. You get?
angekuwa kama ako pending, ungekuja unakuja huku hivi kufanya nini by the way? Kama unasema ati ni mzuri kuniliko, si ungekuwa huko hivyo?
Okay, unani waste your time.
Si waste time, nakwambia ukweli. Ningekuwa nishakupata already.
Ungekuwa ushanipata? Anyway, sioni kama mimi na wewe tunaweza rhyme, so I will advise you just
Let's give it a try.
not really, not with you, not with the 40, never.
Mbona mnapenda ku underestimate wasee wenye wako na four reason? Na hiyo pesa by the way it's very consistent. Nikipata leo nikiimprove nitapata do most.
Juu hakuna kitu utanisaidia nayo. Hautanisaidia.
Uko sure?
Hautanisaidia.
Ah ah. Hiyo pesa itakusaidia. Kwani unataka kuspoiliwa aje?
No, it can't work for me actually.
Unataka upelekwe sijui Diani, Mombasa, sijui upelekwe wapi, sijui nini nini.
Diani na 40 aje? Kwani tunafuta ama tuna trek to Diani?
Eh.
Hai? Mi sioni kama tunaweza endana na wewe, so please. I will advise utafute tu mtu wa hiyo level ya 40, shaget.
Na nikishampata nikuje nianze kufanya usikie vibaya.
Maybe you can rhyme. Nisikie vibaya surely.
Nimfanye akuwe a very beautiful na akuwe place juu sana hata kukuliko.
Place juu kuniliko.
Ah.
Okay, so unaona hapo mahali mko. Mpande tu mpande, unaona siku tutafika huko juu, tutapatana.
Juu unajua nilikuwa nimekurank sana, but at the end of the day nimeona hapa kuna kitu. Juu you are not making your points clear. You are not making your points clear.
Like how? What is not clear about
Juu hadi sikuelewi yenye unataka.
Okay, like what is not clear about me?
Everything you are telling me.
From what?
Penye ulianzia.
Okay, mimi mse nataka na character zake, I don't think you guy can fit. So
Umeniambia umetoka wapi? Umetoka kwenye side gani?
it's okay.
Unajua unataka kufanya nianze kujudge wasichana wa place yenye unatoka.
Si uni excuse tu juu nishasema au ni fit.
Sikufit.
Yeah, like we can't rhyme.
But mimi nilikuwa na believe naweza give it a try.
Never.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Thank you for your time otherwise. Nime appreciate kupatana na wewe. At least nime learn some new stuffs from ladies yenye sikuwa najua new stuffs. Sawa sawa.
It's okay, thanks for eating.
It was nice meeting you.
Aya, bye.
Hadi sikumbuki jina yako actually.
Aya, si lazima ukumbuke by the way. Fika poa.
Hey, poa sana mambo.
Sasa poa, karibu chakula.
Nashukuru manze. Na kwa majina unaitwa nani?
It's okay. Okay, naitwa Nefi.
Mhm.
Yeah. Na wewe?
Nefi nani?
Nefi Nelson.
Oh, Nefi Nelson. Jina nzuri hiyo.
Asante.
Eh.
Na wewe unaitwa nani?
Mi naitwa Tony Sherman. Na manze nimetafuta sana sweetheart.
Oh.
Sasa angalau pia naona tu wewe umeweza tu yani. Yani umeweza tu. Unafanya nini by the way?
Wewe unatafuta sweetheart.
As in, okay, natafuta nani bibi yani mke, natafuta mke yani.
Unatafuta bibi.
Eh.
Nakaa kuwa bibi.
Ah, sijasema hivyo lakini sasa unajua maybe hata kama ukai mbeleni utakuwa. Si tunaweza anza na hiyo ya tunachinjiana then
Ati mnafanya?
yani tunakatiana alafu
Yaani tunakatiana then?
as in, si unacheki venye sasa tumemeet, si tunajuana yani in short. Alafu sasa baadaye baadaye ndio kama utakubali kwa hivyo, si unajua sasa tutapendana yani unajua.
Okay, unafanya kazi gani by the way?
Okay, mi ni chef, mi ni mpishi na
Mpishi. Unapika nini?
mi napika kila aina ya chakula.
Kaa gani?
Chakula iwe ni nini inakuwa yani kila chakula tu yani tuseme pilau nini, ma snacks zote kila kitu na
Au unazipikia wapi?
si mi hufanya kwa hoteli.
Kwa hoteli?
Lakini pia nyumba mi napika, unajua sasa kama ni ukikubali kuwa wangu Takuwa tunakupikia wakati umechoka, unatambua. As in, kama utakuwa umekubali kuwa wangu.
Kula tafadhali.
Mi hata yenyewe unajua mi yenyewe nimekuona nimeshiba hata unajua, yani naweza kula baadaye.
Chakula inapoa. Umeshiba? So like niite waiter ichukue?
Nishakuona nimeshiba. Si hivyo pia unajua njaa itaweza kuja baadaye ukishatoka hivyo. So usijali na food.
No. So una plan kuibeba take away?
Sitaka unataka nikule? Nashukuru pia yani. Alafu by the way unafanya nini?
Mi ni student.
Mhm.
Yeah.
Unachop wapi?
Nachop Moi.
Ah.
Mm.
Mhm.
Kuna side hustles pia. Nafanyanga shoots. Mi ni actor pia, yeah.
Unafanya shoots? Oh, hiyo ni nice. Ano, by the way mi pia ni msanii.
Ah, we ni msanii?
Sasa unaweza kuja kunishoot lakini usiniue.
Oh, ni sawa. Alafu, we ni familia yenu iko aje?
Mm.
We ni mtoto wa ngapi? Like mko aje tu kwenu?
Oh, home.
Mm.
Okay, mi ni first born kwetu. Na home tuko sahii tuko watatu yani, lakini mi ni first born. Nimekaa na mama sana lakini for now naye nakaa solo, nakaa peke yangu.
Umekaa na mama sana?
Ah, si sana hivyo venye sasa unataka kusema.
So, in other words, you are a mama's boy, si ndio?
Nimesema yani nimekaa na mama sana nikiwa mdogo, lakini sahii sasa nakaa kivyangu, unajua shughuli kila kitu nafanya peke yangu.
Si umekaa naye sana, so we ni mama's boy.
Si sana sasa kwa tumbo nimeadd pia ya tumbo yani ile ya miezi 9.
So, umesema hiyo chef tu ndo kazi unafanya?
Si mi sasa hiyo ndio nafanya. Hiyo ndio main nafanya, lakini mi pia mi ni comedian.
Oh, like inakusaidia sana hiyo kazi yako?
Comedy. Hiyo kazi inanisaidia sana manze, ndio na hiyo ndio na survive nayo naweza sema.
Oh.
Ndio nalipa nayo nyumba, kila kitu. Pia naendelea kusoma. Unajua pia masomo hayaishi
Okay, ukilipa kila kitu, ulipe nyumba, utoe expenses, so unabaki na do extra.
sana.
Oh.
Kitu kama ngirichwani hivi.
Ati ngiri?
Ngirichwani. Yani 50K yani.
50K. Hiyo tu.
Eh? Sio yani sasa nimefanya kila kitu alafu sasa hiyo ndio imebaki.
So, hiyo huwa unatumia kufanya nini?
Sasa hiyo naingiza kwa savings, labda tu nikipata kitu urgent pia na
Oh, talking of savings, uko na like what's your net worth?
Sorry?
Net worth yako ni ngapi?
Talking ukisema hivyo yani labda tu fafanue yani.
Like rasilimali zako zote ukiweka all together zina adapt to how much?
Hey, hiyo naye siwezi sema hapo, siwezi sema, labda unaweza nitafutia majambazi manze. Unajua usipoingia box, unajua maisha yangu inaweza kuwa hatarini.
Ati
Juu ziko mingi yani siwezi sema.
so ziko mingi like aje, like approximately like
Naweza sema mita 10 hapo.
mita 10.
Ama unaonaje? Unajua yani ama ulikuwa una expect niseme ngapi?
Mita 10 anyway.
But mi naweza sema mi cheki, mi naweza sema umeni nice.
Si ni life. Alafu
Ukiona hata sikuli by the way naona umeni nice. Alafu nilikuwa nataka dem natural lakini hata venye umepaka hivyo iko bie. Lakini ungetumia hiyo inaitwa lipstick indigo hivi ingekuwa bie sana kabisa.
Si ungeleta hiyo indigo nipake.
Inakuanga ya indigo. Sijasema kwa ubaya, sasa sinakwambia yani na comment venye huko. Si umesikia nilikuwa nataka natural lakini bado uko tu sawa. Alafu body yenye nilikuwa nataka.
Alafu naona unapenda chains.
Sasa unacheki kama hizi. Hizo mimi napenda chains by the way.
Ni za kuomba ama ni zako?
Kuomba tena, hizi ni zangu usikii nilinunua na hiyo.
Okay. Like hiyo inaweza kuwa how much?
Hii nilibuy 2,000 hivi venye unaiona.
Oh.
Alafu hii ni kapa moja hii.
Okay. Hai, ni fine by the way. Inakaa poa.
Umezipenda? Hiyo najua tu ushanipenda.
Nimependa chain, sijakupenda wewe.
Unachoma sasa. Umefanya hadi nasikia joto, acha nika. Mbona sasa unaongea hivyo lakini na tulikuwa tunaongea fiti sasa.
Na kuona di. Hii sunglass ni yako ama ni ya kuomba?
Nini hiyo?
Hizo specs ya.
Hizi ni zangu. Mbona umeshinda ati ninaomba kwani? Oh,
Juu hukai kuzion, like hazikai zako.
juu umeona nimeshinda kukuomba uingie box yangu.
Hazikukai like Zinakaa tu different, like ukai kukaa na vitu kaa hizo, una get.
Yaani umeona nimeshinda? Oh, ama ningepaka nywele rangi angalau zingekaa zangu ama.
Alafu nywele yako ni mbaya by the way.
Hii. So mwenye ananinyoanga ni msho. Acheze.
Last time yako kutengeneza nywele ilikuwa lini?
Ilikuwa jana asubuhi.
Sure. Wapi huko?
Huko tu size za mtu. Yaani unanichukuaje yani?
Wa?
Mbona unaniona ni kama yani siwezi crushiwa ama eh?
Alafu saa nini ili happen aje, like uliendaje ikaend up me break?
Okay, sasa mimi unajua niliona sasa ame insist. Na akasema iishe sasa. Nikajaribu kubeg manze juu ndiye alikuwa mtu nampenda. Akaniambia iishe. Na mimi nikatembeza.
Oh.
Sasa unajua nimekaa kaa bila sasa hadi ilikuwa hiyo issue imekuwa ngori sana. But nilikuwa najisaidia kwa kunyonga na asali, unacheki?
Sasa basi si utaendelea kutembeza?
Ah, usiwe hivyo manze, usiwe hivyo.
Maybe siku moja utapata.
Usiwe hivyo. Yaani naweza kosa hivi kukula yani nikusikize, cheki.
Jua ukai msee mtrue.
Naweza kosa hivi kukula nikusikize alafu unamaliza hivi vibaya yani.
Hiyo ni shida yako, tumbo si yangu.
Na wewe mwenyewe umeipelekesha. Kwani uli
Si unaweza ibeba take away basi.
Acha usikuwe hivyo. Mimi hata naweza kuachia zote juu naona uko na njaa sana lakini niende na juice.
Haya, acha uende.
Eh, naona kwani wewe ni mwimbo?
Ungekuwa unaenda by the way.
By the way, wewe unataka western?
Si ungekuwa unaongea hivyo ukienda.
Lakini area hata nirudiane na yule ex wangu wa kitambo. Wewe at least alikuwa ananielewa.
Ah, basi enda, ni sawa. Enda muende muelewane mkitembezana huko.
Yeah, lakini jo. Anyway ni sawa. Wenyewe hata first place huko.
Ai, si uache food tu. Like haukuwa unaitaka.
Sicheze chini. Wewe nimeona uko serious, wacha nikule sasa. Yaani naweza kuwa nimefinyilia tumbo na niko njaa, yani nikusikize alafu ha?
Watu kama nyinyi ni visirani tu. I doubt hizo vitu umeomba.
Hata juice. Sasa hata kama nimekuomba, niliomba nimekuomba.
Eh, umeomba.
Hii kitu unajua ni pesa ngapi na ninunua?
Juu hata haikukai.
Hii kitu nimenunua na pesa yangu.
Haingiani na wewe.
Na si unyamaze nikwambie wewe hiyo si umepakwa.
Nakwenda, si poa.
Si umepakwa hizo?
Eh, nimepakwa but mimi niko na vitu zangu, wewe una hizo zako.
Uko na kila kitu yako?
Nywele sijui unakaa aje. Ostrich imepotea, si utoke.
Siwezi enda na lazima nikule, unacheki? Food yenyewe ni tamu kukuliko.
Una bore. Una bore tu natural.
Wewe umesikia hiyo food ni tamu hata kukuliko ama ha?
Aki please, unanisuffocate.
Wewe hata yenyewe hiyo food hata umeniboss sitaki. Juice na sikuachi. Juice hata ni tamu kukuliko.
Hello, naitwa nani?
Hello. Sasa naitwa Nefi, Nefi Nelson.
Aha. Mm.
Asante kwa kuja. Karibu chakula by the way.
Thanks, thanks. I'll be on it.
So wewe unaitwa nani?
So, mi naitwa Tyrus ama Dennis. Tyrus is a nickname. Dennis is the official name. Mm.
Okay.
Mm. Na wewe?
Naona uko na jina mingi.
Eh, sina kuanga hivyo sana. Mi ni msanii. Mi ni msanii kiplani. I do music.
Ati msanii kiplani?
Eh, upcoming artist.
Upcoming bado hujatoka?
Sijatoka bado, bado mi niko ile level. Najaribu ku upgrade nione.
Yaani bado unakuja na unajigamba nayo?
Mm. Mm. Bora nitafika ama?
Ati upcoming. By the way, endelea kukuja.
Nitafika tu.
Alafu utafika.
Mm. Mm.
Tunakuombea.
Sawa.
Alafu so we ni msanii, by the way si msanii, we ni upcoming.
Mm. Mm.
So nini ingine unafanya?
So, I'm a student. Nafanyanga forex trading pia. I can also do another business kama kuuza ice, jewelries, hizo stuff. I also do event management and I can also act. Mm.
By the way, hizo vitu unaniambia zote, unaishi?
Mimi naishi Embakasi.
Unaishi na nani?
Naishi peke yangu.
Unakaa kuishi peke yako?
Kwani sikai kukaa peke yangu?
Like unaweza lipa rent na upcoming activities kweli?
Eh, hii Nairobi ni kutafuta pesa, ukikosa kuwa mjanja unalala nje ama unalala hivyo. So, mi naishi peke yangu. I live in Embakasi and najua njia za kutafuta pesa, so I know to pay my rent.
Unalipa rent?
Mm.
Ni single room bed sitter ama?
Mbona ni specify?
Juu nataka kuona vile upcoming place upcoming wanaishi.
Si kila mtu huanza mahali. So, for me right now, Naishi.
Huanza mahali aje? So unaishi kwa bed sitter, single room ama bed sitter?
Eh, bedsitter. Yeah, mi naishi kwa bedsitter.
Ile nikisimama kwa kitanda najigonga na mlango ya choo.
Ndio ukiingia kwa bafu lazima ufunge mlango.
My God, hiyo bed sitter ndio iko na kila kitu like
Kila kitu najua mahali iko.
kwa bed sitter.
Mm.
Okay.
Hupendi bedsitter ama?
Si mbaya, inakufaa.
Alafu umeniambia unatoka mtaa gani?
Mi natoka Ruai.
Aha.
Yeah.
Unadu nini?
Mi ni student but niko na side hustles.
Mm.
Naishi peke yangu.
Oh, nice.
But we hukai kuishi peke yangu.
So, mbona sikai kuishi peke yangu?
Like hata hiyo bed sitter hufai, yani hukai kulipa.
Mbona? Unajua acha nikuambie, usiwahi judge msee by looks. Naweza kuwa nakaa mdogo.
Si by looks but unajiongelea uko upcoming, hauna kitu.
Ah, sio hivyo by the way. Imagine, kila mtu anakuanga na njia zake za kupata income, sawa? Hata kwa mhm.
Talking of hauna kitu, by the way. We huwa how much per month?
Mi sahii siwezi discuss my income sahi hapa. Maybe sasa siku ingine tukipatana na date ama kukuja.
Ama ni kitu ya kubahatisha?
Hapana. Lakini nikiweza piga hesabu naweza kuambia. Ni venye sahii sitaki kuambia. I don't.
Unalipanga rent on time kweli?
Mm.
Wewe?
Kwani sikai kulipa rent ama sikai kufanya hizo vitu?
Anyway, si ni life.
Yeah. So umeniambia unafanya nini? Umeniambia you're a student, hujaniambia what you do for a living.
Okay, mi ni actress apart from being a student.
Mhm.
Yeah.
Actress peke yake?
So by the way, mko wangapi kwenyu?
Mhm. So kwetu tuko only the two of us. I got a sister na mamangu peke yake.
Mhm. Na mamako?
But I love my mom very much.
Unapenda mamako?
Mm.
Mama's boy.
Mm.
Meaning hata inaweza kaa unaishi na mamako.
Hapana. Hata najua mahali yako sahii siishi na yeye, naishi peke yangu. But naweza kubali mi ni mama's boy because I'm the last born.
Okay, so we ni mama's boy.
Mbona nikatae?
Kila kitu mama akisema ishafika.
Mm.
Mama akisema usidate audate.
Akitaka ni date, lakini hizo decision ni zangu za kufanya.
Na si we ni mama's boy, unafaa kufanya kitu amekuambia.
Hajai niambia ni date ama nisidate, so hizo ni decision zangu za kujiamulia. Na ni get.
Like akikwambia huyo mtu ni mbaya, wewe pia unaamini ni mbaya.
Mm-mm. Pia mi niko na decision zangu.
So what do you mean by mama's boy? Kama huwezi fanya kitu anakuambia.
Mama's boy I mean, napenda mamangu, mamangu anafanyanga vitu tuseme nikitaka a favor or anything from her she can do. Na ni get.
So favor, meaning hata rent ikikulemea kulipa mamako anakulipia.
Mbona asinilipie?
So niseme mimi, niseme saa hii nikubali nikuwe manzi yako, tutapelekana wapi na wewe?
Eh, mimi hadi tunakaa tutatoka na wewe hapa.
Juu wewe naona ni kama una depend kwa mamako.
Hapana. Mimi nakuambia naishi peke yangu, niko na njia zangu za kupata pesa, I pay my own rent, na juu hutaki kuamini, acha mi nikuambie tu hivyo ukijua.
Na juu una pay rent yako na unasema wewe unaambia mamako akuambie anakusaidia na favors nini.
Mhm. Favors zinaweza kuwa favor type mingi. Unaweza kuwa na job mahali, maybe parent wako anajulikana huko, unaweza pata hiyo job juu ya story, unaniget.
He, we ni mama's boy tena we ni breadwinner kweli.
Mm. Wako, wako.
Anyway, alafu
Mhm.
ulikuwa una date before?
Yeah, mi nilikuwa na date actually. Na date. Nataka side chick.
Unataka side chick?
Mm.
Mbona usiamke uanze kutembeza kubwa kubwa?
Ai, mbona nitembee lakini si nimekuja kujuana.
Juu sioni kaa kuna side chick anywhere hapa.
Si ni Nairobi.
So umekuja kutafuta side chick.
Side chick si lazima akuwe dem yangu, inaweza kuwa beshte yangu lakini wewe ni side chick, unaniget.
So unataka mimi nikuwe side chick kwa bed sitter na mama's boy?
Wewe unakaa kuwa side chick wangu. Mm. Eh, utawezana. Mimi ndo sitawezana.
Mungu, dunia simama nishuke. Side chick wa msee anaishi kwa bed sitter.
Mm.
Na nauza, ulisema unauza nini by the way?
Mi nauza majewels, nafanya forex trading, I do bitcoin trading.
So nikuwe side chick nikuje kukubebea hizo majewelry ama nakuja kufanya nini na wewe actually?
Kuna vitu mingi sana tunaweza fanya.
Mimi na wewe?
Mm.
Aje sasa?
Naweza kufunza vitu mingi sana ujue.
Apart from kuniwestia time ni gani tena?
Naweza kufunza vitu mingi sana hujui.
Kunifunza vitu mingi, kutengeneza ice.
Hapana, kwani hiyo si hutengenezwa? So, that's a lot about me.
Naona tu ume lose direction.
Hatujakuja side yako. Nimeacha ukiniambia wewe ni actress.
Side yangu nataka kujua nini? Unataka kunipangia bed sitter?
Uko na bedsitter pia?
Like nimekuuliza unataka kunirentia bed sitter ama unataka wewe unaweza nifanyia nini by the way?
Si naweza kurentia bedhi.
Acha niseme saa hii hata nikikubali, tunaweza pelekana wapi na wewe?
Unataka nini? Tunaweza pelekana mbali maybe ama sio mbali ama tunaweza kosa kupelekana mahali pia unaniget. Ina depend na ile vibe tutaanza nayo.
Unaweza nipeleka mahali? Wewe kama ni kunipeleka mahali then itakuwa on foot. Do I doubt?
Lakini acha niseme tu kweli. It was nice meeting you. Maybe tutapatana huku nje siku moja. Nikuwa nishakuwa mtu mkubwa. Juu sahii si umesema mimi ni mtoto ati mimi ni mama's boy.
Hey, we usijali, we una upcome, si ndio? Upcome tu, upcome tu, ukifika huko juu tutapatana.
Ama ndio utanitafuta.
Endelea ku upcome, mimi nikutafute.
Sawa tu lakini.
Tufinyane nawe kwa bed sitter, hebu kanyaga kubwa kubwa.
Sawa lakini thank you for the nice time.
Haya, unaweza enda. Unaweza zibeba take away.
Nimeshukuru. Hata sitabeba, niko na pesa mingi.
Si uende, pesa mingi na unaishi bed sitter unagongana na mlango ya choo ukitoka.
Nimeenda.
Hello, sasa uko poa, niko fresh.
Poa sana, uko aje? Niko poa.
Ah, nimefurahi kukuona.
Asante kwa kuja.
Ya, lakini nimeteseka hata kaa nika hapa.
Hiyo ni shida yako. Karibu chakula by the way.
Ah, asante. Mbona wewe unai?
I'm okay this way.
Oh.
Yeah.
Waiter, waharakishe. Ah, babe. Mimi naitwa Josh Alfoga.
Au umeniitaje by the way? Naitwa Nephy. Nephy.
Ah, I'm sorry.
Yeah.
Ah, mimi naitwa Josh Alfoga. Ni mwanamuziki mkubwa sana.
Mkubwa. Aje?
Ah, ukiingia YouTube tu na mashow nimeperform kitu kaa hiyo, yani ni msanii mkubwa.
Like mkubwa to what length?
Collab nimefanya na wasanii wakubwa Kenya.
Hiyo ukubwa, hiyo ukubwaness ndio nataka kujua.
Okay. Labda acha nitoe miwani ndio utanielewa. Nikisema mimi ni msanii mkubwa, nimefanya na wasanii wakubwa kutoka TZ hapo nje ya Kenya. Mimi ni Mkenya lakini kuna yenye nimefanya nje ya TZ.
TZ ni place ya kujichocha.
TZ. Babe, I'm sorry to ask you.
Guy, niite Nephy.
Oh,
Nephy. Nephy.
saa.
Yeah.
Umetoka nje ya Kenya?
Hey, mi travel.
Mahali umefika mbali kabisa ni wapi?
By the way, talking of traveling, mi nina travel sana juu that's part of my hobby.
Sawa. Sawa, kusema mimi ni msanii mkubwa.
Napenda adventures, napenda kutembea.
Sawa, nitajua hiyo. Mimi kuambia ni msanii mkubwa, angalia hata vitu na nimevalia. Hii ni kitu origi. Ukiangalia hata watch ni kitu origi.
Siku hizi kuna fake, unajua like tofauti kati ya fake na nini ni mingi sana.
Lakini si utulie kwanza nikwambie kitu imenileta.
So, wewe kuwa msanii, wewe ni msanii, si ndio?
Yeah.
Okay, like apart from usanii ni kazi ingine gani tena unafanya?
Mimi nauzanga maji bado.
So, umesema unauza maji gani? Ya kuoga, ya kunywa?
Maji ya kunywa, ya kukunywa.
Ya kunywa?
Yeah.
Hiyo ni maji gani hiyo? Like ni brand gani? Ama ni hizi za kuchota kwa vibanda?
Jua tu mimi ni manager, nimeandika watu kwa maji. Mimi ni manager. So that's why naendelea kuambia mimi ni msanii.
Okay, ni maji aina gani?
Maji ya kunywa, bottled water.
Kuna mi najua Dasani.
Saa kampani yetu tunakuja na lebo.
Lebo gani? Ama haijaomoka?
Si ati jomo. Hata hii suti yangu ukiangalia
Ama ni company upcoming?
acha kusema hivyo. Lakini acha nikwambie kitu imenileta hapa.
Hatujamalizana na wewe. Unauza maji, si ndio?
Yeah.
Unauza maji, we ni msanii.
Okay. Unataka ujue kama nauza maji na usanii ama unataka ujue kama niko na pesa? Kitu unataka ujue kwangu ni gani kwanza?
Okay, do ina matter ya, but pia nafaa kujua source juu inaweza kuwa ya kitu ya 2 days imeisha.
Yeah? Ah, usanii si ni kitu mtu anakufa nayo. Hiyo ni kitu iko kwangu. Unaona?
Nani umeona amekufa na usanii?
Hujaiona wasanii wenye wana Papa Wemba si alikufa akiperform?
So pia unataka kukufa ukiperform?
Hiyo ni kitu iko kwa damu yangu.
Nitazeeka nayo. So unajua wewe ukikubali ukiwa wangu, jua nitakufa tu nikiendelea kukuachia do. Unaona?
Okay. So unatoka kwa familia inakaaje?
Okay.
Like how good is your family or how bad is it? Ama wellness? Familia yako iko aje?
Mimi naweza sema familia yangu sitaongelea sana. Juu mimi nataka nianze familia yangu mimi mwenyewe. Siwezi ongelea familia yangu mahali nimetoka vile inakaa, unaona? Mimi nataka
Okay, like mko wangapi? Kuna madada wangapi? Babako wako, mamako?
niko na sister mmoja na brother mmoja.
So you are three.
Yeah.
Okay.
What about you?
Wanakufuata?
Nefi, unaniuliza mimi hutaki nikuulize.
Haya, niulize basi.
Unataka boy anakaje kwanza? Juu mimi naona unanileta juu hata sija.
Si juu nakuuliza ndio nione marks nakupea.
Ama unataka ule boy utakalia vile unataka?
Like nataka si ati nitamkalia.
Sawa, niambie tu unataka boy anakaje?
Wewe uko na nini ya kukaliwa by the way?
Hata maswali yenye unaniuliza atu okay, naitwa aje? Nimekwambia jina, mimi naitwa aje? Nimekwambia jina.
Okay.
Na umeniuliza vitu mingi sijakwambia majina.
Haya, sema jina yako nikalia.
Naitwa Josh Alfoga. Hiyo ndio jina yangu naitwa, bado ndio kwa mziki ndio natumia. Kwa stage nikiperform, unaona? Sasa hebu nieleze kwanza. Unajua naweza pata nikaa hapa kumbe we you are not the woman of my dream, unaona? Unataka boy anakaaje? Nione kwanza kama niko fiti ama nijikate mapema.
Mimi kwanza nijibu hizi vitu nakuuliza, then nitaamua if you are the one or not.
Okay.
Jina yako ndio ushaniambia, nitaamua kama naweza kalia ama. So umesema we ni mtoto wa mko watatu, si ndio?
Yeah. Yeah.
Like mamako wako, like we ni first born, second born, third born.
I'm the second born.
Okay, first born ako
Ashaolewa. Ni sis.
ashaolewa?
Yeah. Kuna hustle yote unafanya kwanza yeye?
Eh, kwani
Gani?
mi ni student ya, but pia mimi ni actress. Yeah.
Okay. Acha nikwambie ukweli. Wewe si mrembo. Hata vile umenisumbua, wewe si mrembo. Unajua mimi ni msanii, lazima nikae na yaani ule demu hata nikipiga picha na yeye, hata hizi nikipost. Yaani wasee tu wananisifu. Lakini vile nimekuangalia,
Kwanza acha nikuambie. Mi si mrembo.
Nefi, nimekupatia time na mimi nipatie time.
Yeah, nimekubali, nimekubali. Hapana, mi si mrembo kwa macho yako, nimekubali. But wewe from nywele nini, uko na marks kwa mkono, sijui uligongwa ukiiba, sijui nini.
Nipoze, nakaa poze. Nakaa poze.
Ati unakaa poze?
Umesema kuanzia kichwa kwenda chini.
Ati unakaa poze?
Nakaa nani? Hebu sema. Nakaa nani?
Maybe specs zenu zinaweza fanana but sidhani mna
Specs. Na nywele?
nywele.
Umekuja kuja hapa chini umeangalia vizuri.
Kwanza by the way, hauna ndevu.
Nimenyoa.
Guy.
Sina juu nimenyoa. Nimenyoa.
Mbona unakaa cartoon? Anyway, si ni life. So umesema like
Umesema katuni?
hapana, si cartoon by the human being. Hapana, no. Animation. Ah, sijui, no, hapana. Ah, we ni mzuri. Acha tu tuache hivyo, usisikie vibaya. So
Nefi, walikukosea kukuita hiyo jina Nefi. Juu Nefi ni jina hata inakanga kwa mafuta. Wewe wangekuita,
guy, naona hadi umevalia CEO. Wa wapi wa kuuza maji? Anyway, hakuna shida. No wonder uko single.
hebu nikuulize.
Juu haukai kuwa na dem.
Acha nikuulize.
In fact, wewe kuwa single, I think inakuja tu natural. Hata sidhani kama utawahi pata dem. Maybe utakufia tu mziki vile ulisema.
Alafu nikuulize. Umeika na boy?
Si usimame uende ukakufia mziki please. Endanga ukikufanga, ukiuzanga maji ukiendanga.
Acha nikuulize kwanza. Si nikuulize kwanza.
Hata unakaa umeokotwa.
Umeika na boy yoyote?
Aki si uende. Environment haiko poa. Like nasikia tu enda tu ukae CEO wa maji ukauzange huko ukiupcome ukitengenezanga do.
Yaani nimekosa tu kukuita babe. Hata kwanza ulijua tu wewe si babe, ndio maana ulikuwa unakataa.
Na ndio maana hata nilikataa juu siwezi kuwa baby ya kitu kaa wewe.
Yaani wewe nikikuangalia tu na kuona mama fulani hivi, kwanza uko na watoto.
Hata kama niko na watoto na naweza zaa na mtu mwenye at least ako better.
Wewe ni student. Wewe si student, wewe si student, wewe si student.
Mi naweza zaa na mtu ako better but si kitu kaa wewe, una get?
Hmm? Mimi ni msanii, lazima nikae na demu mrembo sana, unaona? Sasa unajua nikikaa na wewe
Wewe I think hata ukipea mtu ball hiyo mimba itakata kukaa. Please, do me the honors. You can leave.
Nefi,
Hiyo jina ina make nice, si usemange ukiendanga.
si nikuulize kwanza.
Unaniuliza nini like?
Najua ni vile umenileta juu, utaki na mimi nikuulize.
Sari nimekuleta juu, hatuwezi endana like sioni. Endanga tu ukikufanga ukiperform.
Okay. Unaangalianga sura ama unaangalia pesa?
Na chance sijui zinakaa za kuombwa.
Utaomba vitu oriji wapi? Vitu oriji unaweza omba wapi?
My God.
Alafu nikuulize, umewahi in a relationship?
Watu kutana na sinema, hii ni tu drama.
Mambo, uko salama?
Poa sana. Niko poa.
Pia mimi niko salama. For this is the first time we are meeting. Nimetafuta mtu for long. At least I have those hopes that maybe it might be you. So naitwa Kevo. Mimi nakuanga mchekeshaji. I make people laugh.
Oh. Sawa, naitwa Nefi.
Yes.
Yeah.
Nefi, I might want to know what you are doing. Maybe you're professional, kitu kama hiyo.
Okay, mimi bado ni student. Yeah, meanwhile I'm an actress. Yeah.
Okay. Vile mimi nimekuambia mimi ni mchekeshaji. Sio kazi peke yake huwa ninafanya. I also do other hustling work. Kazi tu za kuhustle tu.
Una hustle tu.
Yeah.
Bila mwelekeo.
Lazima uhustle. Usiseme bila mwelekeo. Lazima uhustle, my friend, ndio upate kitu. So for me, sincerely speaking, unajua si ati tupatane hivi, nikuje nikudanganye, nikuambie mimi ni engineer, sijui mimi ni what other people, sijui mimi ni lawyer, sijui mimi ni nini, ati mimi niko na mamilioni nimeweka wapi. No, personally mimi nafanyanga kazi ya security. I'm a security guard.
Hiyo ni poa.
Yeah.
Kula please.
Ah, nitakula. Wewe kunywa juice, tukiendelea kuongea.
We kula, kula tukiongea chakula inapoa.
No, no problem.
So wewe kuja date, ulikuwa unataka dem anakaa aje? Like what were your expectation?
My expectation about a girl who I want in my life ni dem mwenye anaweza kunikubali vile niko.
Okay.
Just because I'm an hustler, I need someone who understands me. Mi ni hustler, I do this and that. Apart from me hustling, I do other job, nikwambia kama ya security. Pochi inanipatia.
Okay. So anakuunderstand aje? Like how?
How you want to understand me?
Unakuanga emotional? Ama ni nini ya kuunderstand?
Yeah. As a human being mwenye unapata mtu mwenye una date na yeye, mmeenda date na yeye, lazima ukuwe na hiyo emotion, ukuwe na hizo feelings ni hivyo. Yeah.
So ni nini unataka huyo dem unapata understand?
The way you will understand mimi nafanya kazi ni duni. Kazi inaweza kuwa ni duni, fedha zinaweza kuwa ni chache, but sasa nichukulie vile nilivyo. Si ndio? And then apart from kuwa ni dem mwenye anani understand, nataka pia dem ambaye anaweza fanya kazi. Si ati mimi ni ati namkeep busy, sijui mimi namnunulia sijui nini, tunaenda hoteli namnunulia pizza, sijui namnunulia nini, anataka ABCD.
Na talking of kufanya hizo vitu zote, kwani we ni wa timu Arsenal?
I think you understand. Team Arsenal? No, no, no.
Unakaa kujihurumia.
No, no, mimi sijihurumii. Mimi mwanaume kujihurumia?
Mbona unataka ni sympathize na wewe like unasema tu side zako
Can I ask you a question? Have you seen an hustler? Mtu anafanya kazi job, hata kama fedha ni kidogo. Hustler anaweza kukufanya wewe uonekane sana. I can make you anything.
like tell me like what can you make me?
Even if my money, the money I have is kidogo sana, eh? Hata naweza kukupeleka at least mahali tuenjoy kiasi, eh?
Like unaweza nipeleka wapi nikikubali sahi?
Sasa ukikubali, sasa ukikubali naweza kukupeleka to the largest tower, at least uone the ground level, eh? Because I did not have enough money maybe to acquire kitu kama gari nikupeleke mahali kama mahali mbali.
Okay, wewe ni hustler, uko na pesa chache, uko na sijui nini chache, utanipeleka aje?
Yeah. The way I will, vile mimi nitakumanage, I will just manage you as the other people manage their wives.
Ama ni magic?
Magic, how can it be magic? You know the life of an hustler, isn't it?
Okay, so na understand ni hustler, si ndio?
Yeah. Yes.
So like hustler, so unaona uko na promises zingine fake.
Ngoja kwanza nionje.
Nikubali unipeleke kwa.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Hii chakula inapoa na tumepika porojo mingi. No. Na tena ndiye mwenye mimi napenda tena, sitaki yule mwenye ananipea gharama ya chakula nakula sana. Ngoja kidogo.
So we personally haukuli.
Mimi nakula sikatai.
So demu yako hafai kukula.
Lazima kule, but akule na ile ukule kama mtu wa kawaida, yani a normal person. Unaelewa kile kukula nasema?
Mtu wa kawaida anakula aje?
Wewe unaliitisha pizza, tukisonga hapa, babe nataka hii.
Eh, pizza ni kwa binadamu lazima tukule, kwani unataka zioze?
Wait, babe nataka hii. Eh? Babe nataka hii. What?
Unataka zioze kwa store kama tuwezi nunua?
Na sasa ndio nimekuambia ama hustler. Sasa ndio nakwambia hizo pesa ambazo ninapata lazima uelewe.
Sasa juu na date hustler nisikule pizza.
Hmm?
Okay.
Let me tell you. Unaona vile?
Ati kujenga love.
Nyamaza kwanza, hii nyama ingine. Ngoja kwanza. Kuna nyama kubwa hapa. Unajua kuna kitu kingine sijakwambia. Kama sisi,
So mimi nitoke hapa niende kujenga love na wewe.
sikia nikwambia, kama tumeanza maisha ya chini sana, si ndio? Si tunavumiliana mpaka tunafika mahali nimejenga, unapata tumejenga kanyumba mzuri hivyo, tunaendaenda hivi because mimi ni mchekeshaji. I know I will get a market one day and I will improve my maybe standards the way I am, na hata wewe utapata.
So we ni mchekeshaji, unajua sielewi. Juu tangu tuanze mi sijaona ka kitu tamu ya kucheka.
You know, binadamu ni tofauti.
Like we ni mchekeshaji aje?
I can see something that cannot make you laugh but can make someone else laugh. Unaelewa? People are different.
Haya.
You see, ngoja nibomoe chakula. Najua uliniambia inapoa.
By kusema inapoa si kusema umalize kukula kwanza.
Chakula imewekwa hapa kwa meza, nikule nimalize. Nabakisha nini?
Okay, so we unatoka kwa familia inakaaje? Like, how is your family?
Na family. Familia yangu, they are not so much stable. Sitakudanganya nikwambie they are rich, na vile vile situation niko maybe vile wewe unaniona mimi ni hustler. My family wako medium.
Wako medium?
Medium class. I think you understand me. Yeah.
Medium in what way? Like medium aje?
Medium, yani unaona vile, si unajua kuna klasi ya kwanza ile ya chini, ile ya umaskini ambayo sitaki kuguzia sana. Kuna ile ya medium, ile ya katikati, hauna fedha sana lakini unaweza jimanage, na kuna ile ya juu, ile ya juu zaidi. So for me I don't know which class you are coming from. Hata mimi nataka kujua wewe unatoka class gani.
So wako middle, wako medium.
Yeah. Yeah, medium or tuseme middle.
Na we ni mtoto mmoja ama mko wawili, watatu, wa 10?
No, I'm the first born. Oh, I'm the first born. I'm the first born.
In a family of?
5.
Okay.
Yeah.
So like we madhe udepend kwako sana
Madhe, not even madhe peke yake. Some people, we have some people wenye wana depend na mimi.
au wenye wewe unasaidia.
Yeah. I try a lot to help them in spite of small challenges zenye zinapatikana pale zenye napata.
So nikuulize, we ukikuwa na dem sahi utakuwa una divide aje attention?
Ati attention.
Like niseme dem yako nataka kitu na kuna mtoto sijui wa nani kuna nataka kitu pia.
Kitu kama gani?
Niseme sahi nikuombe do, like nataka kupelekwa out.
Specify.
Ama niseme unifanyie hii na hii, then utakuja unaniambia, oh, madhe anataka ashonewe kitenge nini.
That is why I said you must understand that I am an hustler.
So hiyo tutakuwa tuna manage aje?
Sasa zile pesa zenye napata, I will be dividing the way I will helping my parents and the way I will be managing maybe my wife kama wewe sasa vile itafanyika pale mbele, you see. I will try as much as possible to see what I can do.
Mimi sitaki breadwinner kwao. Like mtu mse, kila mse ana depend kwake.
Kunywa hiyo kitu, kunywa hiyo kitu, hiyo kitu, hiyo kitu, hiyo kitu stahili kubakisha hapo.
Like sitaki mtu mwenye ako na watu wengi wana depend on.
Okay, bila ku waste time mingi, I'm not very sure if we match, yeah, because the way you are,
You are right, this can't be a perfect match by the way.
because unaona maswali yenyewe unaniuliza maswali yenye nakujibu vizuri, but there's a way you cannot match. Can we match really?
I doubt.
You doubt? Yes, I even doubt.
Juu mimi na wewe hatuwezi endana. Mimi sitaki mtu mwenye nitakuwa namwambia kitu ananiambia bado kuna sijui nini imefanyika.
No, no, but remember, before you go anywhere, but remember, I told you maisha huanza chini ikienda juu.
Remember what?
Tulianza chini tukienda juu.
Ai,
So for those reasons, I think tutamalizia hapo. Ngoja nikule kule hizi nyama, siwezi wacha chakula hapa. Nasikia?
nasikia tu nimeudhika na wewe.
Shauri yako.
Nimetoka 5 dates and I'm actually unlucky I never got to meet the guy of my type. Ni kama all the guys are just like, I don't know, but the first guy, Blessing, akaim really look somehow fake juu his net worth is somehow low, but ako na promises zingine zenye najua haezi nini, haezi zi fulfill. So we really can't get along.
So nimetoka date yangu na hicho kidemu hata sijui kinaitwa aje. Nefi. So date yangu haikuwa fiti sana vile nilikuwa na expect. Though dem ako fiti, but attitude yake bana haikunibamba. Sasa imagine mshi anani accuse ati vile mimi ni firstborn kwetu, anaanza kumtumia against me. Zia hiyo haikunibamba. Mi hadi mshikao huyo bana. Hadi hatuwezi enda naye place. And then another thing ananiambia ati juu mimi ndio breadwinner home. Ah ah. Mimi hiyo date haikunibamba, but I hope next time nitapata perfect match wangu. Ya leo ni kama haikuweza. Ki attitude yake sikikuwa kifiti. So nitajaribu next time.
Tony ako na vitu zinakaa za kuombwa, like whatever he had didn't perfectly match him. Alikuwa na kama ameziomba, ye pia akaa mreal. Alafu
Yeah, so manze guys, mi date yangu haijanibamba. Dem mwenye nimekuwa nayo, hey, ni mhash jo, haelewi. Alafu anakaa mtu ameshapitia pitia mandoa mingi, ndio maana hataki ku accept. Unacheki? Mi haijanibamba sana. Juu ananiambia sijui nywele yangu inakaa sijui ya ostrich, na unacheki? Na si tukiambiwa akili ni nywele, hatukuambiwa tuoshe. Unacheki? So mi hopefully nikikam next time nitapata dem mwenye atani nice. Though ako fiti lakini si sana pia. So hopefully nikikam back nitapata mtu anani nice.
Dennis, ye naye sasa ni tu kitu ingine juu he's not financially stable, he's a mama's boy, he's a breadwinner, anaishi bed sitter yenye nataka tuende tujifinyilie mimi na yeye, which couldn't go well with me.
Hello guys, ndo nimetoka my date. My date jana venye nilikuwa na expect, the girl was harsh on me. Amesema mimi ni last born, alafu story ya bedsitter pia, amesema niishi kwa bedsitter. Hiyo pia haijanipendeza lakini ni sawa. And also the girl was not my type, hakuwa type yangu. So sijapata perfect match yangu, so I hope next time, ama kama si next time, another time kutu Nairobi. Nimeshukuru.
Joseph anajichocha ni Willy Paul, like ako na fake lifestyle. Okay, the outfit was good, he was just okay, but lifestyle yake inakaa tu fake juu anauza maji na hawezi nifanyia hizo vitu ananiambia.
Okay, mi nashukuru kwa perfect match ya leo, lakini vile mi ni msanii mkubwa, dem si mrembo, sura yake hatuwezi chukua pics pamoja, siwezi introduce kwa wasee wangu, kwa mafans wangu nikisema ni bibi yangu. So mi nitajaribu next time. Joshua Alfoga is a big name.
Siwezi deal na dem ka huyo, labda atafute wa baba.
Kelvin, okay, he's so real, but he's not properly organized. Like anataka ni sympathize na yeye, anakaa mtu Arsenal, anataka niende tu na zile vitu anataka, like nimuone huruma, which couldn't go well with me.
Nashukuru kwa perfect match ya leo. Ingawa haijaenda mzuri, ile kitu imeniudhi sana kwa huyo dem. Huwezi jaribu kunikataa na umenona. So mimi sijafurahia sana. Kwa sasa ile kitu yenye imefanya niudhike zaidi, huwezi anza kuweka matusi na tumekuja date. Hii kitu haijanifurahisha hata kidogo. So I hope the next perfect match I will find the person mwenye tunaweza match na date iende mzuri.
So maybe today was not my day, I didn't meet my match. Maybe next time I'll have luck.